Tumejenga culture mbaya sana ya kisiasa katika nchi yetu. Ni hatari kwa sababu nilimsikia huyu kiongozi anayezungumzia bei ya pamba kwamba imeangushwa na Bashe. Anasema makao makuu ya pamba Tanzania ya bodi ya pamba yako Dar es Salaam, just because kuna jengo linaitwa Pamba House. Anawaambia watu wa Simiyu, hajui hata makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi. Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuhusu bei ya pamba. Kwanza ni vizuri sote tukaelewa kwamba zao lolote la kilimo, sisi kama nchi ama kama mzalishaji, una uwezo wa kucontrol quantity na quality. Hivi ndio variable ambazo una control nazo 100%. Variable zingine zinakuwa ni global variables kwa sababu mnazalisha, mnauza kote duniani. Sasa mwaka juzi na bahati nzuri ambalo nitaka niseme tu jambo moja hapa kwamba tumejenga culture mbaya sana ya kisiasa katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu na jamii yetu ilivyo ni kwamba wananchi mara nyingi wanamwamini kiongozi wa dini, wanamwamini kiongozi waliyemchagua, wanamsikiliza. Wengine hawako Twitter wala Instagram wala wapi, wanaambiwa. Kwa hiyo ukiwa mislead ni hatari, kwa sababu nilimsikia huyu kiongozi anayezungumzia bei ya pamba kwamba imeangushwa na Bashe. Anasema makao makuu ya pamba Tanzania ya bodi ya pamba yako Dar es Salaam, just because kuna jengo linaitwa Pamba House. Anawaambia watu wa Simiyu, hajui hata makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi. Na hoja yake ya msingi anasema kwamba bei ya pamba imeshuka eti kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya pamba ni mfanyabiashara wa bodi ya nini? Wa zao la nini? La pamba. Na wabunge wanafanya biashara ya nini? Ya pamba. Yani anataka kujenga, anasema kwamba ni ukosefu wa maadili mbunge kuwa mfanyabiashara, lakini anasahau mwenyekiti wake wa chama alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we should stop this kind of politics kwenye maisha ya watu. Sasa nini tunafanya kama serikali? Kwa kuwa tunafahamu changamoto variable mbili tuna uwezo wa kuzicontrol. Hizi nchi zinazotuzunguka ambazo leo wanauza 780, mkulima wa pamba wa Zambia ananunua mbegu mwenyewe, ananunua dawa mwenyewe. Mkulima wa Tanzania anapewa ruzuku ya mbegu na pembejeo. Yaani bei iliyoko sokoni ya pamba leo ya 1060, mkulima anaichukua ile hela yake mfukoni, haina makato yoyote. Wakati mkulima wa nchi zinazotuzunguka ambazo wanauza shilingi 900 mpaka 1000, msimu ukifika anaenda dukani kununua nini? Mbegu, anaenda dukani kununua viuatilifu na nini? Na pembejeo. Sisi Tanzania tunampa ruzuku. Sasa hatua ya pili tunayochukua, kwa sababu hoja ya mkulima sio bei ya zao, hoja ya mkulima kwenye ekari moja ametumia gharama ya uzalishaji shilingi ngapi na amepata faida shilingi ngapi. Serikali inachokifanya ni kumpunguzia mkulima wa pamba gharama za uzalishaji. Tumebadilisha mfumo wa pamba na mnaweza mkaona trend ya growth ya uzalishaji kwa kipindi cha miaka mitatu, uzalishaji wa pamba unafanyaje? Unaongezeka kama ilivyo kwenye tumbaku.